أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuendelezea neema yetu hii ya kukutana hapa kwa ajili ya kukumbushana na kusomeshana kitabu chetu cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo katika maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake na iwe katika mizan hasanati na iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdausil A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na taufiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tuliendelea na tafsiri ya Suratul Mutaffifin na tulisimama siku ya Ijumaa katika aya ya 14, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Tukasema kwamba aya hii imekuja baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kubainisha vile vitimbi vya wale ambao wana sifa ya kukadhibisha, wale fujar, kwamba kila wanapoletewa aya zetu, wanapobainishiwa dalili baada ya dalili, wao jawabu lao na msimamo wao ni kusema asatirul awwalin, hayo mnayotuambia yote ni mambo au ngano za kale, ni hadithi za kutungwa za paukwa pakawa ambazo hazina ukweli wowote, asatirul awwalin. Wakiambiwa kuhusu pepo jawabu lao ni hilo hilo, wakiambiwa kuhusu moto jawabu lao ni hilo hilo, wakipewa amri, wakipewa makatazo, majawabu yao au jawabu lao ni hilo hilo moja, asatirul awwalin. Yote mnayotuambia ni mambo ambayo hayana ukweli ndani yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aya ya 14 akawarudi kalla kalla, tukasema hii ni zajr, kwamba sivyo hivyo, laisa al-amru hakadha, sivyo kwamba unaambiwa ni asatirul awwalin, hizo ni dhana zao tu. Bal, lakini kinachowafanya wao waseme kwamba haya ni asatirul awwalin, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Tulisema tumegawa aya vipande vitatu, kalla, bal, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla inakataa huo muono wao kwamba hayo wanaoambiwa ni asatirul awwalin. Kalla, si asatirul awwalin. Bal tukasema kwa maana ya lakin, lakini jawabu lao hilo kusema asatirul awwalin, sababu yake rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, nyoyo zao zimefunikwa, zimeota kutu kwa yale ambayo waliokuwa wanayachuma. Tukabainisha neno ran asili yake, tukasema kwamba ulama wameigawa hiyo kufanya kutu na nini katika zile daraja saba ambazo tulizitaja. Kuna ile ya kwanza al-ghain, ambayo hii inahusishwa na mitume tu, ili kuondoa au kuwapa mitume sifa ya ubinadamu kwamba kila binadamu anakosea. Na daraja ya pili al-ghaim, kwa waumini ambao wao inapitikia kufanya bila ya kukusudia au wanakusudia kwa sababu kuna ghafla imewapita, al-ghaim. Alafu kuna ar-rain ya tatu, hii ni kwa hasa kwa hao al-kafara al-fajara, waovu hao, ambayo hiyo nayo tukataja steji zake zile tulizozitaja kwamba inaanza kinan, inakuja ghulf, alafu zinakuja tano zile tumezitaja, mwisho namalizia na kufl.
Ni stage moja moja ambazo kila mja au kila yule muovu anakuwa iko katika daraja maalum ya kukataa kwake. Wapo ambao wanakubali au yapo maovu washayafanya katika nyoyo zao, lakini ipo nafasi ya kubadilika, na wapo wengine nafasi ya kubadilika ni ngumu sana, kwa sababu tayari moyo wao rana ala qulubihim, yani moyo umejaa, kwa sababu kule alisifiwa na sifa mbili, mu'tadin athim. Tayari moyo wake tangu mwanzo ushajaa, lakini umezidiwa rana, mpaka umefunikwa ule moyo na zile yale maasi anayoyafanya yule mja. Ma kanu yaksibun, yale ambayo walikuwa wanayachuma wanayafanya kwa wao kwa wepesi na kwa haraka haraka, mpaka ikawa kwa wao ni ada, yale mambo ni sehemu ya maisha yao, ni sehemu ya maumbile yake mtu anafanya, mpaka anapokwenda kukatazwa hawezi kuliacha lile jambo. Kwa hiyo hoja kubwa atakapoambiwa, kwa sababu hawezi kuacha, yeye atasema hayo mambo hayapo, asatirul awwalin. Lakini sababu iliyomfanya hivyo kwamba yeye tayari ametopea katika yale maasi ambayo anayatenda. Kisha tukaingia, lakini hatukuianza kuitafsiri aya inayofuata ya 15, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Kalla tulisema hii tofauti na kalla ya aya ya 14. Kalla ya 14 yani ni kukataza, sivyo hivyo, laisa al-amru hakadha, kalla. Lakini kalla ya aya ya 15 tukaitafsiri siku tukasema kwa Kiswahili safi, Kiswahili sahihi, tafsiri ya wazi ambayo itafahamika na wote ni kusema basi sawa, baada ya kutaja mambo ambayo kuna mvutano ndani yake. Ukikaa na mtu alafu ukavutana na jambo, unamwambia analikataa, unamwambia analikataa, mwisho ukimwambia basi sawa, hii basi sawa ndio hii kalla. Basi sawa, endeleeni kukadhibisha. Basi sawa, endeleeni kusema kwamba haya mambo hayapo. Basi sawa, endeleeni kula haki za watu. Basi sawa, kataeni kuingia katika ili tunapokuiteni. Sawa, endeleeni. Inapotoka kauli kama hii kwa mtu ambaye kuna mvutano umepita kabla ya hapo, anakwambia unakataa, au na wewe unasema unakafaa kukwambia basi sawa, maana yake kauli hii inabeba tahdid ndani yake. Tahdid maana yake kama kutoa onyo hivi au kumfanya mtu aishi katika hali ya kuwa yupo standby, wasiwasi. Basi sawa, utafanya nini? Kwa hiyo kalla hiyo maana yake tafsiri yake utasema kwa Kiswahili basi sawa, yoyote hayo yaliyopita. Mutaffifun sawa, endeleeni. Mukadhibun sawa. Asatirul awwalin sawa, fanyeni, endeleeni, semeni, basi sawa. Kalla. Kwa hiyo hii tofauti na kalla iliyopita. Baada ya hapo kalla ikaja habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Kabla kuitafsiri kwa Kiswahili hii sentence kwa Kiarabu kuna takdim na taakhir, kuna kilichotangulizwa na kilichoakhirishwa. Kimpangilio wa lugha, innahum la mahjubuna an rabbihim yawmaidhin, innahum la mahjubuna an rabbihim yawmaidhin, au innahum la mahjubuna yawmaidhin an rabbihim, yote inakubalika, lakini imetangulizwa an rabbihim alafu habari imewekwa mwisho la mahjubun, kwa sababu kuna inna hum na jina lake, alafu iwe habari hakika yao nini kinachotokea, ije habari hakika yao la innahum la mahjubun. Lakini sentence hapa katika lugha, katika aya kuna takdim na taakhir, innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun, habari imewekwa mwisho la mahjubun, imetangulizwa an rabbihim. Katika kuitafsiri hii aya, wafasiri wametafsiri katika vipengele vifuatavyo. Kwanza, kutumika kwa muakkid.
Vigogotezo. Inna na lam. Innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Inna na lam ni vigogotezo vinavyotilia mkazo. Na katika lugha ya Kiarabu sentence inapokuwa na vigogotezo kuanzia viwili kwenda mbele, maana yake hiyo itakuwa na moja kati ya mawili au yote mawili kwa pamoja. La kwanza, imma habari hiyo inayotajwa hapo ni habari ambayo ilikadhibishwa mwanzo. Kuna habari watu wanazungumza, alafu kuna wanaita radio vifua, mtu anasema kweli si kweli halijatokea, habari inazungumzwa, alafu ikaja mfano taasisi au wizara au chochote ikaja ikatoa maelezo ya habari ile kwa uhakika. Inapotiliwa mkazo, maana yake kuna nyuma, kabla ya habari hiyo kuna kukataa, takdhibu imepita. Kwa hiyo ili hili jambo liwekwe wazi, kuna muakid mbili. Ikija ni moja tu inna au nyingine, maana yake ni habari ya kawaida, ikhbar. Lakini ikija mbili, maana yake inakataa au inatilia mkazo kwamba hili jambo lilikuwa kuna watu wanalikataa. Kwa hiyo kuja muakid mbili ni ishara hizo mbili, kwamba hili jambo kuna watu wanalikataa, kisha baada ya kutiliwa mkazo kwa namna hii linakataa kukataliwa au nasema nakataa kupingwa, halipingiki. Ikija muakid mbili, vigogotezo viwili katika sentence ya Kiarabu, ina moja ya ishara mbili au zote mbili kwa pamoja, kwamba hilo jambo lililotiliwa vigogotezo viwili ni jambo ambalo lilikuwa lina mjadala kabla yake, na lilipo kama lilikuwa lina mjadala alafu likatajwa hivyo kwa nini mbili, maana yake jambo hilo baada ya kutajwa halina tena sehemu ya nafasi ya kukataliwa au kupingwa, halipingiki tena. Nadhani imefahamika hapo. Kwa hiyo hapa katika aya kuna muakid mbili, inna na lam. Kwa hiyo habari ya kwanza ambayo wafasiri wamesimama katika kuichambua ni hii aya kuja na vigogotezo viwili, ni ishara kwamba hili jambo lililotajwa katika aya jambo ambalo lina mvutano ndani yake, lakini kutajwa kwake hapa kumeondoa ule mvutano na hakuna nafasi tena hili jambo kupingika. Kwa maana hiyo hakuna mabadiliko kwenye jambo hili, litafanywa au litatokezea kama lilivyotajwa hapa. Kwa hiyo innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Kwa hiyo habari ya kwanza kwamba hili litakalotajwa hapa ni jambo ambalo lilikuwa lina mvutano, wapo wanaolikubali, wapo wanaolikataa, lakini baada ya kutajwa hapa kwa namna hii, jambo hili halina tena nafasi ya kupingika, halipingwi na litatokezea kama lilivyosemwa. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo wafasiri wamesimama katika aya hii. Nukta ya pili, kutangulizwa an rabbihim kabla ya habari. Kama tulivyosema mwanzo ilikuwa innahum la mahjubun an rabbihim yawmaidhin au innahum la mahjubun yawmaidhin an rabbihim. Lazima habari au jina na habari viende pamoja, innahum la mahjubun. Lakini hapa an rabbihim imetangulizwa, kisha habari ikawekwa mwisho. Wafasiri wakasema faida yake, habari hiyo itakayotaka kusemwa, ambayo imesemwa hapa, ambayo imeakhirishwa, ni habari kimaumbile au kiasili. Kuna mitazamo unaweza kuiona ni habari ya kawaida, ni habari ya kawaida ukitizama tu mahjubun, kawaida, kwa sababu neno mahjubun ni unasema kizuizi au wamezuiliwa, waliozuiliwa. Kwa hiyo kuzuiliwa ni jambo la kawaida. Mtu anaweza akazuiliwa jambo fulani, anaweza akazuiliwa kufanya jambo fulani, anaweza akazuiliwa na kitu fulani. Kwa hiyo habari ya kuzuiliwa, ukisema hakika yao hao watazuiliwa, habari ya kawaida. Lakini wamezuiliwa na jambo gani? Kufanya nini? An rabbihim, ndio ikatangulizwa An rabbihim, kabla ya habari hiyo. Habari watakayopewa mwisho inahusiana na Mola wao, haihusiani na nafsi zao, haihusiani na waja wenzao, haihusiani na kitu kingine chochote, inahusiana na Mola wao. Neno Rabb, Rabb aliyewaumba, Rabb anayewaruzuku, Rabb anayewahifadhi, Rabb anayeendesha maisha yao, Rabb, Rabb, msimamizi wa mambo yao. Kwa hiyo habari itakayokuja mwisho leo kwa mwisho la mahjubun, hiyo inahusiana na Ar-Rabb, msimamizi wa mambo yenu. Kwa hiyo ili iwape tension na iwape tarkizi ya kupokea hiyo habari, lazima watanguliziwe hii habari inahusiana na kitu gani. Ukisema kwa Kiswahili, ukimfuata mtu ukimwambia nataka nikupe habari, kabla ya kumwambia habari ya kitu gani halipi uzito. Lakini ukimwambia nataka nikwambie jamaa yako kafanya nini, au mtu wako, zinatumika lugha hizo, au nataka nikwambie kazini kumetokea nini, unamtangulizia jambo ambalo litamfanya yeye awe katika intibah ya kupokea ile habari, kufanya tarkizi yake yote iwe kwako, kiasi ambacho lau kwamba hukumpa habari wakati ule kutamfanya akili yake izunguke, kumetokezea nini, kitu gani, nani, subiri nimtafute, kwa sababu umemtangulizia kitu ambacho kimemfanya awe na tarkizi ya kutaka kusikia lile jambo. Kwa hiyo hii habari walivyopewa, kutangulizwa an rabbihim, kubainishiwa kwamba habari inayemhusu hapa ni huyu msimamizi wenu aliyekuumbeni, anayekuruzukuni, aliyekufungueni neema zote hizi akakupeni. Habari hizi, hii habari itakayokuja hii inamhusu yeye. Kwa hiyo kutangulizwa an rabbihim kabla ya habari ni kuzitayarisha akili zipokee kwa intibaha kubwa, ipokee hali ya kuwa yuko hadhir, akili yake ipo, haipo mbali na vitu vingine, ipo kulipokea jambo hilo, japo kuwa habari ni ya kawaida, lakini haitakuwa na ukawaida tena kwa sababu ya kutangulizwa huyu inayemhusu habari. Innahum an rabbihim, hakika ya wao kuhusu Mola wao, au kwa Mola wao, kwa msimamizi wao. Alafu ije habari. Kwa hapa zinafanya akili za hao wanaosikia ziwe tayari kupokea, tarkizi yao yote isubiri kupokea hiyo habari. Kwa hiyo ikatangulizwa an rabbihim, haikuwekwa mwisho. Kama tulivyosema kilugha inakaa mwisho, innahum la mahjubun an rabbihim. Lakini inaposemwa hivi itakuwa haina uzito wa kimaana kwa wale ambao wanapelekewa habari hiyo. Lakini ilivyotangulizwa an rabbihim kabla ya kutolewa habari ni kuzitayarisha hizi akili kwa uzito hiyo, huyu inayemhusu habari hii aipokee kwa makini. Hiyo ni maudhui ya pili waliposimama wafasiri, innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Yawmaidhin ni zile zilizotangulia siku ile iliyobainishwa kule, yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, ni ile yukadhibuna biyaumiddin, ndio hiyo hiyo yaumaidhin, siku hiyo la mahjubun. Sehemu ya tatu waliosimama wafasiri ni kwenye hiyo hijab. Ni ipi hijabu iliyokusudiwa hapa? Mahjubun. Neno hijab katika lugha ya Kiarabu linatumika kwa namna tofauti, kwa namna tofauti kulingana na maana inayokusudiwa na kulingana na eneo linalozungumzwa. Hijab, sisi tukisema kwa Kiswahili hijab tunafahamu ule mtandio unaojifunika mwanamke, kama ni shungi, kama ni mtandio, hijab. Sheria ya dini ina tafsiri yake ya hijab. Hijab ni stara kamili kwenye sheria ya dini, mabuibui, mavazi, yote ni hijab. Lakini kwenye lugha ina matumizi yake.
Hili hijabu inatokana na neno hajaba yahjubu, hajibun, mahjub, hijab. Hajaba yahjubu, hajibun, mahjubun, hijab. Lakini neno hili hili hajaba likiongezeka na maneno mengine inakuwa na maana tofauti. Ukisema hajabahu, Kiswahili unaweza kusema kamzinga. Kumzinga ni sio kumzinga ile kwa tafsiri ya kumtafuta, a. Kumzinga kwa maana labda iko kitu kiko mbele ya kimeziba. Hajaba, kamzinga, haoni labda au kamficha. Lakini hajaba bi na hajaba an na hajaba min ni vitu maana nyingine tofauti. Hajaba bi na hajaba min na hajaba an, hizi ni maana tofauti. Hajaba bihi, hii bihi ina dalili ya kwamba katumia kitu kumzinga. Ukichukua shuka au ubao au chingine ukamzingia mtu, wanasema hajaba bihi, kamzinga kwa kutumia ubao, shuka, chochote kitakachokuwa. Hajaba min, amemzuia, sio kumzinga. Hajaba min kwa maana amemzuia. Lakini hajaba an ina maana hiyo hiyo amemzuia, lakini kwa Kiswahili, kwa Kiarabu tofauti. Tatoa mfano, mtu anaambiwa na daktari labda, wewe tunakuzuia usisafiri, safari kwako wewe sasa hivi basi. Lakini mtu huyu huyu akazuiliwa na mamlaka za serikali, labda ulinzi, wizara ya ulinzi au migration au nani, watu wa pasipoti, wakamwambia bwana, huyu tunamzuia kusafiri, ana hatuweza kusafiri. Yote mawili ni mazuio, lakini kuna utofauti, nani kazuia na nini kimezuiwa. Daktari aliposema mimi nakuzuia kusafiri, lile sio jambo ijbar, sio la lazima, na kuzuia kwa maslahi yako, labda mgongo, miguu, nini, usisafiri kwa miezi mitatu, kwa miezi minne, kwa miezi sita mfano. Lakini ikitokezea udhuru kidogo na kuwajibisha kusafiri, anapenya, ndivyo. Lakini mamlaka, mfano hiyo migration au wizara za ulinzi, sijui mambo ya nje na nini, wakaambiwa huyu kupita airport hapa mamnua, kazuiliwa. Zuio la mamlaka hizo na zuio la daktari ni tofauti. Zuio la mamlaka ni la kisheria, huwezi utakavyofanya, hupiti. Lakini zuio la daktari ni zuio la khiari, kwa ajili ya maslahi yako. Unataka afya yako, usisafiri. Wewe daktari tunasema hajabahu mina safar, kamzuia kusafiri, hajabahu min. Lakini zile mamlaka zile za kiserikali zile tunaambia hajabahu an safar. Kwa sababu ya pili, imeondolewa haki ya kusafiri. Daktari unayo haki ya kusafiri, lakini kwa maslahi tu ya afya yako usisafiri. Kwa yule daktari ni hajaba min safar. Lakini zile mamlaka za kiserikali na nini zile zilotoa zilompokonya kabisa mamlaka ya kusafiri, hajabahu an safar. Kwa hiyo huyu aliyekatazwa na mamlaka huyu ataweza kusafiri? Hawezi. Hawezi, atakavyofanya, kama atakata tiketi sio atafanya nini, lakini akifika airport, wewe hapa jina lako limo kwenye listi ile waliozuiwa humo, kwa hiyo haki ya kusafiri wewe hupati. Lakini yule aliyozuiliwa na daktari kusafiri, pengine daktari kamwandikia kwenye karatasi au kamwambia kwa maneno tu, akienda kusafiri kule kama bandarini au airport, hawana haki ya kumzuia kama bwana wewe umezuiwa na daktari usisafiri, kwa hiyo rudi nyumbani. Si imefahamika kwa mfano? Kwa hiyo hajaba min Ni unazuiliwa kwa maslahi yako, au na hajaba an, unazuiliwa kwa haki ya kisheria. Huna haki, huna mamlaka ya kufanya hilo jambo ulilozuiliwa. Sasa hapa imekuja an rabbihim, sio min rabbihim. An rabbihim, sio min rabbihim. Kwa hiyo innahum an rabbihim, hii an hii imeondoa haki kwa hao mukadhibin. Haki gani? Kule akasema la mahjubun. Kwa hiyo kuna hijab baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Hijabu hiyo ni aina gani? Imebainishwa na an. Wakiambiwa hijabu haina maana kwamba kuna pazia kubwa. Hakuna maana kwamba wamewekewa labda ukuta mkubwa. Hivyo hivyo haina maana kwamba hawafiki kwa Mola wao. Watafika. Lakini kuna haki na vitu vimezuilika, wao hawana haki navyo kutoka kwa Mola wao siku hiyo. Sio sasa. Hapo ulimwenguni watapewa riziki zao, watahifadhiwa, kila kitu. Wakiomba msamaha watapewa hapo ulimwenguni. Lakini siku hiyo kuna haki zimeondoshwa katika mamlaka yao. Kwa hiyo an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, hijabu ya namna hiyo kwamba hakutokuwa na kitu kizuizi ambacho kinawazuia labda wasionekanwe au hamna. Lakini kuna haki watakuwa hawazipati kutoka kwa Mola wao kama walivyokuwa wakizipata hapa. Kwa hiyo hijabu iliyokusudiwa hapo sio hijab hisi, sio kitu ambacho labda kipo kimewazinga, kimewekwa, kimejengwa, akaambiwa nyinyi bado tunakujengeni kuta kubwa msifike huko. Bali ni hijab maanawi, kizuizi cha maana. Kwa sababu wewe ukiambiwa usisafiri haina maana kwamba airport utakuwa huioni, utakuwa unaiona, lakini kusafiri ndio huwezi. Vile uzuiwa kusafiri haina maana kwamba zile sehemu za kusafiri utakuwa huzioni, utaziona, lakini kusafiri utakuwa huwezi, haki ya kusafiri. Kwa hiyo hawa hakutokuwa na hijab hisi, bali kuna mambo watayakosa kutoka kwa Mola wao. Kwa hiyo kalla, basi sawa, wakae wakijua innahum, hakika yao hao wanaokadhibisha, mukadhibun, an rabbihim, kutoka kwa Mola wao, kutoka kwa Mola wao, la mahjubun, watakuwa ni wenye kukosa haki ambazo au kukosa mambo ambayo yanatoka kwa Mola wao, watakuwa hawapati kutoka kwa Mola wao. Kwa hiyo hijab hapo sio hijab hisi mpaka sasa, ni hijab maana. Kuna haki zinakosekana. Haki gani hizo ambazo zitakosekana? Mahjubun na kitu gani? Huku sisi tumesema mahjub ani safar au mahjub min safar, kazuiliwa kusafiri, kazuiliwa kula, sijui kazuiliwa kwenda. Sasa hawa wanazuiliwa na kitu gani? Hapa wafasiri wamegawanyika. Wapo waliosema kwamba mahjubun ani ru'ya, hawa watakuwa hawana haki ya kumuona Mola wao hivi, kumuona hivi ayana kwa jicho, hawa watakuwa hawamuoni, kwa sababu kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa kauli zao, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ambayo watapewa wale waumini tu. Kwa hiyo mahjubun ani ru'ya, utakuwa haumuoni Allah. Hao kundi la kwanza. Kundi la pili wakasema la, ru'ya, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo mustahil, haliwezekani, si kwa muumini, si kwa aliyekuwa sio muumini.
Kwa sababu Allah mwenyewe katangaza, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Macho hayawezi kumdiriki kumuona, lakini yeye anaona. Kwa kuonekana kwa jicho la kawaida ayanan ni jambo mustahil. Wakatoa na dalili zao, nyingine za kiakili, nyingine za Qurani. Ili jambo kitu kionekane, ukikiona lazima utakishabihisha na kitu. Na yeye akasema laisa kamithlihi shay, yeye hana mfano. Kama ataonekana kwa jicho hili, ukimuona kwa shepu yote atakayokuwa, lazima utamshabihisha na kitu. Na yeye akasema hashabihishiki. Na dalili nyingine nyingi. Kwa hiyo akasema mahjubun an rahmatih, hawa watakosa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ulimwenguni Allah kawapa rehma nyingi, wanamkosea bado anawahurumia. Wakifanya makosa wakirudi kwake kwa huruma zake, rehma zake anawakubalia, kwa rehma zake anawapa riziki zake, anawafungulia, wanamwasi lakini anawashushia kwa rehma zake. Mengi anatufanyia hapa ulimwenguni, lakini huko hakuna tena nafasi hiyo, kwa sababu nafasi ya kupata hayo ni hapa ulimwenguni. Atakapoitumia ataipata, atakapoipiga teke nafasi hiyo hakuna tena. Kwa hiyo akasema hapo la mahjubun, watakachokikosa hawa almukadhibun siku hiyo ni rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Watakosa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo. Kwa hiyo kama watakosa rehma, wakija wakaomba msamaha, mfano wakishakugundua makosa yao kama kweli sisi tulikosea, msamaha wao hauna tena nafasi. Wakitaka tena kurudishwa huku ulimwenguni ili wafanye mazuri warudi tena kule, hakuna tena nafasi hiyo. Wakiingizwa kwenye moto hakuna tena nafasi ya kwamba basi hawa washatubu washakoma watolewe, hamna. Kwa hiyo siku watakuwa mahjubuna an rahmati, rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala zitakuwa haziwaelekei hawa watu siku hiyo. Kwa hiyo watakuwa hawana haki ya kupata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo kwa chochote, hata wamuombe, hata wapite njia watakazochagua wao, watake watoe fidia, watoe watu wao, watoto wao, wake zao, mali zao, wafidie, hakuna chance hiyo. Kwa hiyo la mahjubun an rahmatillah, watakosa haki ya kuwa kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakataja baadhi ya aya zinazoendana na kauli yao. Aya ya kwanza nasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattah lahum abwabu as-samaa wa la yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat wa kadhalika najzi al-mujrimin. Hakika ya wale ambao wamekadhibisha, almukadhibun, ambao kila wanapokwenda kuletewa aya anasema asatirul awwalin, asatirul awwalin, kadhabu biayatina wastakbaru, wakajifanya wao ni wakubwa zaidi kuliko amri za Allah, kuliko makatazo ya Allah. La tufattah lahum abwabu sama, hawa hawatofunguliwa milango ya mbingu, kwa kinaya ya kwamba hawatokuwa na sehemu nzuri ya kufikia. Wala yadkhuluna aljanna, wala hawaingii peponi, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka apenye ngamia katika tundu ya sindano. Sijui mwaka gani itakuwa, sijui atapenya vipi. Kwa mpaka apenye ngamia katika tundu ya sindano, maana yake ili jambo mustahil, haliwezekani. Kama haliwezekani, maana yake wataingia katika moto, hawaingii katika pepo, hawatokuwa tena na mafikio mazuri. Akipenya ngamia katika tundu ya sindano, basi tutawabadilishia, tutawaingiza, tutaweka sehemu nzuri, tutawapa na pepo, wataingia. Hii maana yake kwamba hawa watu wamepuuzwa, Hawana tena njia nyingine yoyote, wala hawatuonewa huruma, kaambiwa basi mmetubu, tumetubu, tushakoma, ushatupata moto, adhabu tushazichosha au zishatuchosha, basi kama ni hivyo mmeona sasa, basi tokeni. Hamna. Aya nyingine hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, hakika ya wale ambao wanauza aya za Allah subhanahu wa ta'ala na ahadi zake, thamanan qalilan, kwa thamani ndogo, yani wanafanya mambo ya kidunia zaidi kwa kuyaacha mambo ya akhira. Katanguliza dunia ambayo inaondoka na kaiacha ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kutoka kuna pepo milele na mito na starehe, kaacha, kataka starehe hapa kabla starehe ya dunia. Hao hawatokuwa la khalaqa lahum, hawatokuwa na malipo mazuri ya kheri fil akhirah. Wala yukallimuhum Allah, wala Allah hawazungumzishi. Wala yanzuru ilaihim, wala hawaangalii yauma alqiyama. Wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Hawana malipo mazuri, hawazungumzishi, hawaangalii, wala hawatoharishi kwamba hawa basi dhambi zao ninapoona wanatilisha huruma maskini, basi nishakusamehe. Walahum adhabun alim, na watakuwa na adhabu kali. Kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala iko mbali nao, wameikosa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, sema nikwambieni, nikujuzeni kwa wale ambao wamepata hasara zaidi katika amali zao. Ni watu gani? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hawa ni wale ambao mwendo wao umepotea katika maisha ya dunia, hali ya kuwa wanadhania kwamba wao wanafanya vizuri. Kiambiwa bwana acheni, ukasema hamna mambo, sisi wacha tutanue. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ih, hao ni wale ambao wamekufuru aya za Allah na kukutana kwake, hiyo yaumuddin. Fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, zikaporomoka amali zao, wala hatuwapi umuhimu wowote siku ya Kiyama, watapuuzwa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuwasimulia tena, walladhina kafaru biayati llahi wa liqa'ihi, na wale ambao wamekufuru aya za Mola wetu Allah, za Allah, aya za Allah na kukutana naye, wakakataa siku ya malipo. Ulaika yaisu min rahmati wa ulaika lahum adhabun alim, hao wamekata tamaa na rehma zangu siku hiyo, wamekata tamaa na rehma zangu na watakuwa na adhabu kali. Hao hao waliokadhibisha watakapopewa malipo yao wakaingizwa katika moto, watatafuta mawasiliano ya kutaka kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini rehma zake haziwafikii. Wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, na waite kumwita Malik khazanat jahannam, basi na atumalize tena Mola wako, tushachoka. Manake humo tumeambiwa la yamutu fiha wala yahya, hafi humo wala hana uhai. Watatamani wamalizwe basi tena, tushaadhibiwa miaka yote, liyaqdi alaina rabbuk, na tumalize basi tu hatupo tena, hatupo motoni, hatupo peponi, hatupo popote, tushamalizwa, tusharidhika. Wanatafuta rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia wasayat, kupitia kwa malaika aende akafikishe habari huko ombi. Lakini sasa wao ndo habari wamepewa tangu ulimwenguni, kalla nyesi wababe, basi sawa, endeleeni.
Lakini mujue innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, hakika yao hao wanaokadhibisha kutoka kwa Mola wao siku hiyo watakosa haki ya kupata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakuwa kuna hijab baina yake au baina yao na baina ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wataona wenzao wanachukuliwa hao wanapelekwa peponi, wataziona zile neema watu walikuwa nazo peponi. Watasikia watu wa peponi wanawaambia, huku sisi tumeyakuta yale tulioahidiwa, vipi nyinyi huko yapo? Na wao watataka wapenyezewe japo maji. Maji basi tunaomba maji huku joto kali, tukiomba tunapewa zakum, tukiomba tunapewa mingine, japo maji. Rehma Allah subhanahu wa ta'ala haipo kwa la mahjubun, hawaipati, imeondolewa haki ya kupata neema ile. Na hii ilivyotajwa hivi an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, wafasiri wanasema faida yake inadhihirisha kwamba hawa watu watapata ihana. Ihana maana yake ni kudhalilishwa, kudharauliwa. Chukua picha ya kawaida, mfano katika maisha yetu, aje mtu hapa, mfano labda rais aseme, bwana mimi sote hapa wote waliokuwepo hapa nawapa kitu fulani, nimekuja hapa msikitini kutoa viwanja. Kwa hiyo bwana shekhe ana kiwanja, shekhe ana kiwanja, huyu ana kiwanja, labda watu wa upande fulani waambiwe hawa kiwanja hamna, hawa hawapati kiwanja. Wote hapa tunashuhudia watu wanapewa viwanja, alafu mimi sijapata, anikiuke kiwanja kitu kikubwa, kitu cha kawaida. Mfano kaja na kitu saa, zawadi, awagaie wote, alafu mimi nikiukwe. Anapita anampa huyu, alafu ananikiuka anampa mwingine. Ninaona nashuhudia watu wanapewa, lakini mimi sijapewa. Kushuhudia kwangu watu wanapewa na mimi sijapewa, wala sikuulizwa kama unataka au hutaki, wala sikuambiwa sababu kwa nini hujapewa. Itaniacha kidogo nijisikie nimedharauliwa. Vipi anapita na wagaia wote, kapita hapa kanikiuka, hata kuniangalia hajaniangalia. Kwa kuna ihana. Hawa nao wataona zile rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, watu wamepewa pepo, watu wanapewa sijui neema gani, lakini yeye anaingizwa kwenye ihana, hapewi wakati anashuhudia. Ndio maana wale wafasiri wa kundi la pili wakasema sio ru'ya, sio kuona, sio kumuona Allah, kukosa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. So unaweza mtu ukamuona lakini ukawa hujafaidika naye chochote, ikawa ile kumuona ndio imezidi kwa wewe kwa dharau. Kwa hiyo kumuona sio neema hiyo kubwa, kwa sababu kuonekana ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mustahil, haliwezekani jambo hilo kuonekana, lakini rehma zake ndio muhimu. Sasa hawa wanakosa haki ya kupata rehma wakati ambao wanashuhudia wenzao wanapata, basi hata msamaha hamna, msamaha haujapita, hawakupata. Kwa hiyo kuna ihana kwa wao, kuna kudhalilika na kudharaulika, kama vile ambavyo wamedhalilisha na kudharau huku walipopewa ujumbe wakasema asatirul awwalin. Walivyodharau amri za Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake, nyoyo zao wakazijaza uadui na dhulma na wingi wa kufanya maasi, mu'tadin athim. Ikawa tena hata kheri ile imekuwa mahjubu kuingia katika nyoyo zao, sababu rana ala qulubihim, kama kulikuwa kuna hijabu, kizuizi kilichozuia kheri na maneno mazuri na amri za Allah kuingia katika nyoyo zao kwa sababu ya maovu yao. Maovu yale yale ndiyo kizuizi kilichowafanya wakose rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Walipewa hapa duniani rehma, wakapewa nafasi waitumie, wakaikataa. Kwa hiyo yale yale maasi yao yale ambayo rana ala qulubihim Yalizuia hapa ulimwenguni kuingia aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo zao, yale yale yanawazuia kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo. La mahjubun, watakuwa na hijabu ya kukosa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, watazuiliwa, hawana haki ya kupata rehma. Ni jambo ambalo linaumiza. Unashuhudia mwenzako anafanyiwa jambo zuri, alafu wewe unakiukwa bila kuambiwa chochote, na kufanya uonekane, ujihisi umedharauliwa, umedhalilika, umedogoshwa. Wakati wao huku duniani mustakbirun, walikuwa ni watu wanaojikweza na wakawa watu wenye kibri cha kukataa amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wakaikataa iman. Kukataa kwao imani tu kumewatoa thamani ya kuwafanya wao kuwa watu, kwa sababu wamekataa imani, utu umeondoka. Sasa siku hiyo malipo watapata watu, wao watakuwa hapo kwenye grupu la watu, watu kimwili, lakini kimaana si watu. Sababu mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ulaika kal an'am lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Wana nyoyo lakini hazifanyi kazi, wana macho lakini hayaoni, wana masikio lakini hawasikii. Ulaika kal an'am bal hum adall, hao ni kama wanyama lakini wao wa chini zaidi. Kilichowafanya wapate thamani ile wanyama na chini zaidi kwa kukataa imani tu. Imani tu wameikataa, wamekataa kuamini, wamekuwa kuliko wanyama kwa vitendo vyao, kwa mambo yao na mengine. Sasa kukataa kwao imani, maanake wamekataa utu, na ukikataa utu huko wanaolipwa ni watu, na huyu mukadhib hayumo kwenye watu kithamani, sio kimaumbile. Kajishusha mwenyewe thamani, kakataa kuamini, kakataa kufuata. Kwa hiyo rehma siku hiyo itakuwa iko mbali naye, hatopata rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la imani hili watu wanalichukulia simple, wanafikiri labda imani ni kusema tu unamwamini Allah na mtume wake na kitabu chake, lakini imani hasa ni ile tafsiri ya vitendo wa yale ambayo yamo katika moyo. Kama unaamini kweli yupo Allah, basi vitendo vyako vitafsiri imani yako. Allah akatupa mifano mingi kwenye Qur'an. Jana nilikuwa nikizungumza na wanafunzi nikawauliza nini imani, wakanitajia ya vitabu imani, sijui antumina billah malaikati na kuamini, wakataja nguzo sita zile. Nikawauliza, mtu akisema mimi naamini kama kuna moto kuna pepo, naamini kitabu, au kabla ya kusema huko, mtu akwambia wewe umempelekea habari alafu akakwambia nishakuamini, alafu ukamwona anafanya kinyume na vile ambavyo umemwambia bwana kuna simba hapo nje, akamwambia basi nishaamini kama kuna simba. Alafu yeye akatoka akaenda kumtafuta huyo simba, akakuamini huyo? Sema hajaniamini. Kaambia hivyo hivyo na sisi tunasema tunamwamini Allah, tunaamini mitume, tunafanya, lakini kiuhalisia vitendo vyetu havitafsiri imani yetu. Kwa kufanya hivyo manake sisi hatuna imani. Kwa hatuna imani tunajishusha thamani ya utu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe akatuambia laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu. Tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokamilika kabisa, zuri kabisa. Umbile lile litabaki katika thamani yake ikiwa atashikamana na imani yake. Kama hatoshikamana na imani yake, automatic ile thamani aliyopewa itashuka, ataishusha, na akiishusha na sisi tunaishusha. Illa alladhina amanu, akiamini inabaki hapo. Na mifano mingi katika Qur'an. Yusuf alayhi salam, au kabla Yusuf, Mraat al-Aziz na Maryam, Maryam bint Imran. Maryam alipopelekwa ujumbe alikuwa ni binti mdogo, murahika. Murahika ndo kwanza wa miaka 16 17, mwari, na yuko sehemu peke yake, na akapelekewa mtu wa kiume, fatamathala laha basharan sawiyan, aliyekamilika kabisa. Kikawaida wakionana watu hawa kuna mambo yatawapitikia, lakini Maryam baada ya kuona tu, kwa sababu ya imani yake alisema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, Kama kweli wewe unamcha Allah, mimi najikinga kwa Allah kutokana na wewe. Kwa hiyo shari zako zote ziweke pembeni. Nini kilitokea? Thamani yake ilipanda. Lakini Mraatul Aziz yeye imani aliiweka pembeni. Mraatul Aziz ni mtu unaweza kusema kwa sasa first lady, mtu wa juu, mke wa waziri, high quality, ana watumishi, ana kila kitu anafanyiwa, thamani yake hali ya juu. Kwa sababu ya kukosa imani tu kajishusha thamani kumtaka mtumishi wa nyumbani. Mtumishi wa nyumbani Yusuf. Yusuf alikuwa mtumishi, lakini alikosa imani huyu mwanamke mpaka akafikia tena ghallaqat al-abwaba wa qalat haita lak. Thamani yake ikashuka hata kwa watu. Watu waliposikia wakasema mratul azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Mke wa waziri anamtaka mfanyakazi wake. Hii kali. Thamani yake imeshuka kwa kukosa imani tu. Hakusimama katika Yusuf aliposema maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya, mimi huko sipo, mimi namuogopa Allah. Thamani yake ilipanda, ikawa watu wanamrudia yeye sasa, kawa Aziz Misr, watu mipango na nini anaendesha yeye kwa sababu ya iman. Qarun alikuwa dhiraa al-ayman ya Firaun, alikuwa mkono wa kulia wa Firaun. Yeye ndo kapewa mambo yote ya sijui uchumi na mipango na fedha sijui nini yeye. Na Qarun hakuwa mwizi wala hakuwa akichukua kitu kutoka katika utawala. Kapewa elimu, wanasema watu wenye elimu zao, kapewa uwezo wa kugeuza chuma kuwa dhahabu. Chuma kinageuka kuwa dhahabu. Kwa hivyo Qarun hakuwa mwizi wala hakuwa akichukua percent labda serikali, wala Firaun hakuwa akimtunukia mali kwamba hii chukua wewe mamilioni haya. Kachuma kwa jasho lake, na ilivyoelezewa kwenye Qur'an kwamba hazina yake ma inna mafatihahu latanuu biusbatin uli quwwa, mifunguo yake tu ya hazina zake inawashinda kikundi cha mabouncer. Funguo tu hizo. Alivyoambiwa na watu wake kwamba la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, usijikweze ikawa tena una kibri na nini, na hiyo mali yako uliopewa itafute akhira yako, usijisahau maisha yako ya dunia. Jawabu lake lilikuwa moja tu, innama utituhu ala ilmin indi, sijakuibia, sijakuomba, sijafanya, sijakufuata, nimepewa haya kutokana na elimu yangu. Kakosa kuamini, fakhasafna bihi wa bidarihi, jeuri yake ile kutoka imani ile, kukosa imani tu tumemwangamiza, kawa mweupe hayupo, kaangamizwa kwa kukosa imani. Kwa hiyo kumbe imani ndio msingi ambao unampa mtu utu wake, thamani ya utu. Utu wa mwanadamu ni kutokana na imani yake. Allah subhanahu wa ta'ala, sisi wanadamu tulivyozoea, mwanamume huvutiwa na mwanamke kwa uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia hivyo, tunkahul mar'atu li arba, anaolewa mwanamke kwa mambo manne. La kwanza jamali, uzuri wake, alafu inafuata mingine mali, hasab, mwisho imewekwa dini. Haya ni maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kimaumbile ya mwanadamu. Ndio maana mwisho akaweka maelezo yake, fadhfar bidhati din tarbat yadak. Kimaumbile sisi tunavutiwa na uzuri, lakini uzuri hauna thamani mbele ya imani. Allah akatwambia wala tankihul mushrikati hatta yu'min, wala msiwaoe wanawake wa kishirikina mpaka waamini. Wala amatun mushrikatun khairun, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, Na akiwepo mtumwa wa kike lakini ni Muislamu muumini, basi huyo ni bora kuliko mwanamke wa kishirikina, hata kama watakuvutieni. Na wanaume hivyo hivyo, wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, wala msiozeshe washirikina wa kiume mpaka waamini. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, na weko mtumwa wa kiume lakini ni muumini, basi huyo ni bora kuliko mshirikina, hata kama mtavutiwa na yule mshirikina. Kwa hiyo mingine yote, sijui uzuri, mali, nguvu, nini, vyote vinaanguka mbele ya iman. Iman ndio ambayo inampa mtu thamani ya utu wake. Ndio maana tukapewa hizi amri, tukapewa makatazo kuutunza utu wa mwanadamu. Kama usilewe, uitunze heshima yako. Awe mtu profesa ana madigrii 60, lakini tukamuona na yumba yumba, suruali zake kazitia haja, ana watu watoto wanamfukuza, wanampiga makofi. Profesa kweli atakuwa na thamani? Uprofesa wake umempa thamani? Haukumpa thamani uprofesa wake. Lakini muone mwingine pangu pakavu, kasoma kwa bi mwalimu, ana mawili matatu, anajua kidogo, lakini ana heshima zake, afuata amri, anaacha makatazo. Bila shaka utu wake, thamani ya utu wake itakuwa bora kuliko yule profesa mwenye madigrii 60. Nini? Kwa sababu yule kaamua kusimama na iman, huyu kaamua kuacha iman. Sasa hawa mukadhibun wao wameitoa iman. Kutoa kwao iman imewashusha thamani ya utu wao hapa ulimwenguni kwanza, kisha huko nako wanakosa thamani ya kuwa wao ni watu kwa kukosa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, hakika yao watakosa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo. Wale waliosimama na imani ya Allah wao watapata rehma, zitaendelea. Hawa walikataa rehma mpaka wanakufa. Kwa hiyo huko wastarajie kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wao itakuwa ni ihana, kudhalilishwa, kudharauliwa, kwamba watu anaona hawa wanapewa neema, sisi huku tunaambiwa nyinyi kaeni huko huko. Tumeambiwa siku hiyo kutoka kuna vivuli vya watu 7, wote ukiwaangalia hawa wamesimama kwenye imani, wao watapata kivuli, yauma la dhilla illa dhillu. Lakini wengine waliokataa wao watakuwa katika joto kali na adhabu kali ya kusimama jua na vingine. Kwa hiyo ukiwa umesimama hapo unaona wale kule wana kivuli, sisi tumekaa kwenye jua na huruhusiki kwenda kwenye kivuli. Hii ni ihana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona wengine wanachukuliwa vizuri, wanapelekwa kwa heshima zote na matunzo yote, kupelekwa katika pepo, alafu wewe unaambiwa unafungwa mnyororo na bururwa. Ihana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kudharauliwa na kudhalilika. Nini? Kwa sababu walikataa imani, kwa wamekuwa mukadhibin, wamekadhibisha. Kukadhibisha kwao kumewatoa thamani ya utu wao duniani, na kukadhibisha kwao kumuondolea sifa au haki ya kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo. Kwa hiyo watakuwa mahjubun. Kwa maana imekuwa kalla, kama ni onyo na tangazo, basi sawa. Kama wanakuwa mutafifun, sawa, waendelee. Wanakadhibisha, waendelee. Wanasema haya wanaambiwa ni asatirul awwalin, waendelee. Lakini wakae wakijua siku hiyo ikifika, yaumaidhin, hakutakuwa na fursa yoyote ya kupata rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi tunawaletea hii rehma, ipo, tunawaletea mitume, mnakumbushwa, mnasikiliza, mnaonyeshwa alama, dalili, yote hizo ni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, ili ukumbuke kama umesahau urudi, kama umeingia kwenye ghafla utoke kwenye ghafla. Yote ni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Atakapokataa kuitumia rehma hiyo hapa ulimwenguni, huko duniani, huko akhera, neema hiyo haitokuwepo tena. An rabbihim yawmaidhin la mahjubun, siku hiyo watakuwa hawana haki ya kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani imefahamika mpaka hapo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika iman, atujalie katika wale ambao tutafuata amri zake na kuacha makatazo yake, atujalie katika wale ambao watapata neema na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na atuepushe na idhlal na ihana ambayo kawaandalia wale ambao Wanakadhibisha. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham innaka antal rabb wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.